Mimi sijui kwa nini huwa sizoei, lakini nakumbuka ule mwaka niliokoka nilimaliza kama mwaka mmoja alafu nikaanza kusimama madhabahuni. Saa nyingine kama ninayetegemezwa. Lakini wale watumishi, kwa sababu unajua watumishi wa Mungu wana kitu kinaitwa roho ya ufahamu. Wanajua. Yaani wanapozaa mtoto wanajua kabisa kwamba huyu mtoto atakuwa mkulima, atakuwa mfugaji, atakuwa mfanyabiashara hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu kuanzia hapo niliendelea tu kuimarika na mpaka sasa naendelea kumtegemea Roho Mtakatifu. Nilisema siku moja kwamba huwa sipendi kusema kwamba nasimama kwa ujasiri kufundisha, lakini huwa ninamwamini Roho Mtakatifu kwa 100% kwamba yeye anajua haja za mioyo ya watoto wa Mungu. Anajua yaliyoko sirini, yaliyositirika. Anajua haja za mioyo yetu. Anajua mahali pa kutukemea, kutuonya, kutukaripia, kutufundisha, kutufariji na kututia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo ambaye ndo mwalimu tuliopewa na Kristo, huwa namwamini sana kwamba ninapopata neema ya kusimama, huyo anaweza kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neema ya pekee. Asante kwa sababu ya jioni ambayo umetukirimia neema ya kuwepo. Mkono wako umekuwapo juu yetu ukitusaidia tangu asubuhi mpaka majira haya. Nimesimama mimi niliye mtumwa na ninaenda kusema mbele ya watumishi wako hawa. Umenipa dhamana tu ya kusimama mbele yao. Naomba unitumie kama chombo. Malaika wanaohusika na neno wakasimame kwenye madhabahu. Malaika wanaohusika na madhabahu hii wakasimame kwa ajili ya kutenda. Kwa sababu ninaamini ya kwamba wako malaika walio tayari kwa ajili ya kuitimiza sauti ya neno. Na neno ndilo lililoumba, neno ndilo linaloponya. Linatenda mambo mengi, mambo yote. Katika jina la Yesu nakualika Roho Mtakatifu, sema nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tukakumbushane ujumbe unaosema kupata kibali kwa Mungu na kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu anataka tujikumbushe au atufundishe huu ujumbe, lakini kwenye nyakati tunazoishi, nyakati hizi ambazo ni za hatari sana, na hata mimi nimekutana na watu pia wana wa Mungu, watu ambao wanadai kwamba mimi hata nisipomfurahisha mwanadamu, hata nisipompendeza mwanadamu, lakini natakiwa nimpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaangalia pia neno la Mungu linatuambia nini, kwa sababu kuna mahali maandiko yanatuambia kwamba huwezi kumpenda Mungu usiyemuona wakati umpendi yule unayemuona. Kwa hiyo zoezi la kwanza na la muhimu sana ili uonyeshe kwamba unampenda Mungu, lazima umpende yule unayemuona aliyeko karibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kabisa tukajua kwamba kumbe Mungu anataka hivi vyote viwili viende sambamba. Yaani siwezi nikapita barabarani alafu niseme nitawakanyaga watu, nitawapiga watu, lakini mimi nataka nimpendeze Mungu. Hapana. Hata Mungu hatakubali. Yaani Mungu anataka kwanza wewe uwe sifa mbele za watu, alafu wale watu ndio watakaopeleka sifa kwa Mungu. Siku moja nilikuwa nasema kwamba kuna saa unaweza usihubiri habari ya wokovu, lakini maisha unayoishi katikati ya jamii yakawa yanakutangaza. Unajua Mchungaji Joshua alikuwa anasema kwa habari ya baba hapa. Ngojeni niwaambie kitu ambacho siku moja kilitokea pale kazini kwangu, alafu mimi mwenyewe huku ndani nikawa na shandaraizi. Alikuja baba mmoja ambaye ni fundi wa haya mambo ya electronic. Akasema kwamba nilienda kwa Shadraki nikafanya ile kazi, lakini baadaye Shadraki kwenye kunilipa akaniambia kwamba sijui simu imeleta shida gani. Mama aliyekuwepo hapo pembeni akamwambia, simu ilileta shida. Shadraki unamfahamu?
Shadraki unamfahamu yule? Yule baba akamwambia tulia, Shadraki sio yule wa zamani. Shadraki wa siku hizi ni tofauti, tena ni mchungaji. Yule mama akamwambia hapana, Shadraki hawezi kuwa mchungaji. Akamwambia ni mchungaji. Nikamuuliza yule mama kwamba we umeonana naye lini? Akaniambia na miaka zaidi ya 13. Nikamwambia sasa ni mchungaji wangu mimi. Akaniambia kabisa, we Duni umekubali kuwa chini ya Shadraki? Shadraki akuongoze. Na wewe tunakujuaga hapa, wewe ni kama mchungaji. Nikamwambia mimi sio mchungaji, lakini Shadraki ni mchungaji wangu. Akaniambia basi kama mpaka na wewe umekubali kuwa chini yake, basi ni mchungaji. Lakini kweli nimeamini kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yule mama ndo anakiri. Sasa mimi nikafurahi kwa sababu yule baba alikuwa ushuhuda wa kumshuhudia mchungaji. Anasema siku hizi hata nikivuta sigara katikati yake nani pembeni yake ananikemea sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha. Kuna vitu hata usipomwambia mtu acha, lakini akaona kwamba wewe hauambatani na hicho kitu, mtu anasema basi huyu mtu nikifanyia hiki kitu mbele yake itakuwa ni shida. Lakini nataka tuanzie kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7. Nataka tuanzie hapo. Mwanzo 4 mstari wa 7.
Mwanzo 4 mstari wa 7. Kama ukitenda vema mpaka wangapi?
Huo wa 4 kwanza. Wa saba. Mstari wa 7.
Kama ukitenda vema. Yes, kama ukitenda vema utapata kibali.
Hutapata kibali.
Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni. Nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wanadamu wanataka waone tunavyotenda. Wanadamu hawajui mambo ya rohoni. Lakini wanadamu, Biblia inasema watakapoyaona matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe wanadamu wanataka waone utendaji wetu. Sasa hapa nimeuliza kwamba kibali ni nini? Hicho ambacho inatakiwa kubalike kwa Mungu na kwa mwanadamu. Nani anaweza kuniambia kibali ni nini? Kwamba hebu naomba mtu mmoja anisaidie. Tuko darasani ndo maana inabidi tuulizane saa nyingine. Kibali ni nini? Mtumishi, hebu niambie. Amen.
Kibali ni nafasi ya upendeleo ambayo unapewa na mtu kwa mamlaka au kwa makusudi fulani. Yaani ni upendeleo wa kipekee ambao unapewa mtu.
Asante sana. Hapa nimeandika ni hali ya kukubalika, kueleweka na kufahamika katika uzuri, tabia, mwenendo na utendaji na kadhalika. Unaweza ukaishi maisha ambayo yako very complicated. Watu wanasema yule mtu huwa hatumuelewi. Ina maana tabia yako haisomeki. Mungu atusaidie sana. Lakini kuna saa mtu anaweza akamtetea kama huyo baba alivyomtetea mchungaji, akasema yule bwana siku hizi namfahamu. Yaani unafahamika katika hali nzuri kwa ajili ya mwenendo, tabia na utendaji wako, vile unavyofanya. Unajua hata mtu anaweza akawa kazini, lakini kwa sababu ya tabia yake labda ya ujanja ujanja kule kazini, sifa yake ikawa mbaya. Ameokoka kweli, lakini unakuta mabosi wanasema kwamba kati ya watu wafanyakazi ambao wanatuchosha fulani. Kwa hiyo tayari hapo umeshachafua, umeondoka kwenye ile nafasi ambayo ilitakiwa upate kibali, alafu unahesabika mtu mwingine usiyeeleweka. Kumbe hata kama ni kazini, inatakiwa ufanye kama unayemtumikia Mungu. Kwani Biblia inasemaje jamani? Enyi watumwa watiini bwana zenu kama kumtii Kristo.
Kumbe kumtii bosi wako unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu asingekuwepo yule bosi, ungeishi maisha ya kutokuwa na kazi, ungekuwa jobless mtaani. Lakini kwa sababu Mungu amemweka huyo bosi, alafu na wewe ukawa chini ya bosi, natakiwa ufanye, lakini umuone zaidi ya bosi, umuone aliye juu. Yaani unapofanya sio unafanya kijanja janja. Na ukifanya kama ambaye unafanya kwa Mungu, ina maana utapata kibali kwa Mungu na kwa mwanadamu pia. Utashangaa bosi anasema, yani kati ya wafanyakazi ambao wananifurahisha hapa, kazi zao ni njema, ni fulani. Lakini ni kwa sababu umefanya kama unayemtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitenda vema unapata kibali. Na hapa Mungu alimuuliza Kaini akamwambia, ukitenda vema hutapata kibali, lakini usipotenda vema dhambi iko mlangoni inakuotea na yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende kwenye kitabu cha Luka. Hapa tumeanzia mwanzo, lakini tuende kwenye kitabu cha Luka tumwangalie Yesu kama kielelezo chetu. Kitabu cha Luka mlango wa pili mstari wa 54, 52. Luka 2:52.
Luka 2:52 inasema, Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Amina. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Basi Yesu angesema sina sababu ya kuwapendeza wanadamu, kwa sababu mimi nimekuja kwa kazi moja tu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea. Lakini bado Yesu aliendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu ambaye ndo kielelezo chetu, ndo dira yetu, ndio tunatakiwa tumtizame. Anasema akaendelea katika hekima na kimo. Sasa hekima ni ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tukue kiroho. Yaani tuendelee kiroho, tukue kiroho na tuendelee. Lakini hapa anapozungumza kimo, anazungumza mwilini kabisa. Kuna mtu anataka akizaa mtoto alafu abaki hapo? Kila mtu anataka akizaa mtoto aone anaendelea vizuri. Nilikuwa nafundisha mahali fulani nikasema, nikauliza kibinadamu. Kwa sababu kuna saa Mungu anatuletea vitoto fulani, anataka atuangalie kwamba tumefikia wapi. Mtu analetewa mtu mwenye pepo chafu. Vijipepo ni vitu tu vidogo vidogo ambavyo vya kuambia tu kwa jina la Yesu achia. Sasa mtu mwingine badala ya kukemea kwa ile mamlaka aliyopewa anaanza kupiga magoti. Yesu naomba umtoe. Yesu yuko pembeni saa hiyo. Anataka wewe utamke kwa jina lake. Kwa sababu wewe si mtoto wa Mungu na umeendelea katika kimo na hekima. Kwa hiyo Mungu anataka akae hapo pembeni. Nikasema siku hiyo kwamba hata we mzazi wa kimwili kabisa, umezaa mtoto anakula, ana afya nzuri, alafu akaja analia nyumbani anasema baba mtoto wa fulani amenipiga, analia. Yaani kibinadamu utasema hivi mtoto namlisha, anakula, anakunywa, linapigwa na litoto lezake huko barabarani. Si ndio jamani? Ndio mzazi angesema. Mzazi anataka asikie mtoto wake naye amemshughulikia. Sasa ubinadamu, sio sisi ubinadamu. Lakini Mungu anataka tuendelee katika hekima na kimo tukimpendeza pamoja na wanadamu. Na hapa nasema na population kubwa ya vijana. Watu ambao wanakuwa na Mungu anataka aone nguvu zao iwe fahari kwa Mungu. Unajua kijana ni mtu ambaye Mungu anamjivunia. Si ndio eh? Kwa sababu kwanza ana nguvu. Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu tena mmemshinda yule adui. Kwa hiyo Mungu akiona kijana akishindwa na adui, Mungu anasikitika. Unajua mtoto mchanga anaweza akajikojolea mate, makamasi, anaweza akakoroga tope akachezea. Nazungumza kiroho kabisa. Na anafungwa nepi kabisa. Hao wachungaji saa nyingine wanapataga shida sana. Anafungwa nepi kabisa. Lakini kadiri, yani Mungu anataka uendelee, ukue kiroho, uwe jitu lenye nguvu. Biblia inasema fahari ya Mungu ni nguvu zetu, furaha ya Mungu ni nguvu zetu. Yaani ina maana Mungu akitazama jitu la kiroho huku duniani anafurahi sana, kwa sababu anajua kuna mahali likipita tu utawala wa giza unaachia. Kuna watu vifungo vinaachia, kuna watu wanapona, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanarejeshewa amani ambao hawakuwa na amani, kuna watu wanarejeshewa furaha, kuna watu usiku hawalali kwa sababu ya nguvu za giza zilizotawala kwenye anga zao. Lakini kuna mtu mmoja tu akifika kwenye huo mlango, wale watu wanalala. Wanamtukuza Mungu. Ndio maana nazungumzia kwamba Yesu akakua katika hekima na kimo. Kuna jitu lingine linaitwa Yohana Mbatizaji. Biblia inasema akakaa porini, akakua, akawa na nguvu rohoni mpaka alipotokeza kwa wana wa Israeli. Akaenda kuihubiri Injili. Na Yohana alikuwaga akipita mahali walikuwa wanamuona kama mchinjaji. Unajua Yohana hakuwa mtu wa kawaida kwa sababu anaenda kwa mfalme Herode, anamwambia Herode kwamba si halali kuishi na mke wa ndugu yako, hiyo ni dhambi unatenda, wakati yule ni mfalme. Ndio maana yule mwanamke alikasirika akasema, huyu kuna siku namchinja. Mungu asaidie sana. Mimi jana pale kazini kwangu tulikuwa tunaongea. Sasa mtu mmoja, kuna mama mmoja alikuwa anafanya biashara yake siku moja, alafu ikaharibika. Yaani vile vitu alivyotengeneza vikaharibika. Alafu yule mama akaniletea, akaniambia, sijui amenifanyia nini. Akaniambia nimeshapata hasara ya 180,000, alafu nimeenda kwenye friji nikakuta yale ambayo sio. Nikachukua kichupa kimoja take away. Nikasema, Baba, katika jina la Yesu natakasa na sio hii mpaka zilizoko kwenye friji. Alafu nikampa, nikamwambia hebu onje ikoje. Akaniambia, mbona imerudi sawa. Sasa yule mtu pembeni yangu akacheka. Jana kuna kitu nimeongea. Kuna kitu nimeongea nikasema mimi na sanduku la nguo hapa na Arusha na kule Manyara na sanduku la nguo na viatu. Akaniambia Manyara ina maana Manyara una nyumba? Nikamwambia ndio. Akasema unafanyaje huko au ni maombi tu? Akacheka kwa kebeni. Nikamwambia sasa wewe nisikilize. Hii ni mara ngapi umerudia? Acha hiyo tabia. Nilipomwambia hivyo akasema Wakristo ni wachawi, ni walevi wa kupindukia, makafiri, makafiruna. Mpaka watu waliokuwepo pale pembeni wakasema unamwambia huyu mtu kabisa hivyo? Umeshindwa kujua kwamba huyu mtu anakusaidia hapa? Akaongea akasema huyu huwa ananitesa sana huyu. Kichwa chake natamani nikikate alafu nikitundike pale. Akarudia mara mbili. Niliposikia hivyo nikasema ngoja nitulie. Yaani cha kwangu mimi mtu sasa mama mmoja hapo akamwambia huyu anakutesaje? Una shida gani naye? Akasema huyu mbaya sana huyu. Sasa kumbe sisi tukiuza watu wengine wanachukulia kwamba hawa ni wachawi. Nikamwambia nisikilize ndugu yangu. Sina irizi, sina tunguri, sina mtu serikalini, wala sina ndugu tajiri yoyote nayemtegemea chini ya jua. Lakini kuna huyo ninayemtegemea Mungu aliye hai. Nikamwambia kabla hujanifanyia chochote watakuchinja wewe. Nikamwambia alafu neno langu aliendagi pembeni, kwa hiyo shauri yako. Baadaye akaanza kuwatafuta watu wanaomba msamaha. Nikamwambia mimi sina neno na wewe. Lakini Hakunaga neno la utani kwenye ulimwengu wa roho. Hata siku hii hakuna neno la utani. Kwa hiyo wanapozungumza uchukulie serious, kwa sababu inawezekana yule kuna mahali ameenda kugusa akaambiwa kuna mtu hapo ndiye anayekuharibia. Na shetani hata siku moja we mwana wa Mungu atasema wewe ni mwana wa Mungu, atasema wewe mchawi, unaloga. Kwa sababu shetani hata kama mtukuze Mungu tena atakuwa anaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu saa nyingine inatakiwa ujibu tit for tat, hapo kwa hapo. Na kuchinja utachinjwa wewe, na kuua utakufa wewe. Najua baba mmoja siku moja alinifuata mahali, walipita, baba shikamoni, akanyamaza. Walikuwa wawili. Nikaenda kuwakuta wako mahali watatu, nikawasalimia. Akaniambia, pale si umesalimia? Kaambia nimesalimia, lakini mlikuwa wawili, lakini hapa mko watatu, jamani nimefanya kosa gani? Sasa akanifuata mahali nilikuwa naenda kuagiza chai ya rangi, kwa sababu nishakula ugali wangu, kwa hiyo nataka chai ya rangi niteremshe sehemu ya baridi kule Karatu. Akanifuata mpaka pale, na wale watu wako serious. Weni wako serious eh? Huyu binti anafahamu, binti yangu huyo anafahamu. Wako serious. Unajuaga watu wako serious kuloga? Serious. Akanifuata moja kwa moja sasa ili ile chai atamke hicho anachotaka kutamka. Nikamwambia kwa jina la Yesu, ukifanya chochote na kulipua. Hey, Mungu anisaidie. Yule baba baada ya mwezi mmoja alitangulia. Sio mimi nimemtanguliza eh? Amejitanguliza. Na alikuwa anaogopeka pale mtaani. Lakini ninachotaka kusema, hekima ya ndani kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Uendelee katika mwili ili wanadamu pia uwapendeze, ili wamtukuze Mungu wako. Ukiwa ni mtu wa kuchukiza watu, ni mtu tu kila saa umegonganisha watu pale kazini, yaani unajikosesha kibali. Nilikuwa nafikiria siku moja kwamba sisi watu tuliookoka kuna saa tunakopa. Lakini kuna bwana mmoja rafiki yangu nilimfuata siku moja nikamwambia naomba unikopeshe. Unajua kitu alichoniambia? Hey, jamani watumishi nisameheni, watumishi wa Mungu. Aliniambia simkopeshagi mtumishi wa Mungu pesa kabisa. Alinikataza. Akaniambia shika hii nenda kaongeze. Nikajiuliza nikamwambia, na nitoa Samuel, nikamwambia Samuel, kwa nini umesema hivyo? Na mimi nikikukatalia na hizi. Akaniambia tafadhali usinikatalie. Mimi nimeshawapa watu wengi wa humu kwetu ndani humu pesa hawanirejeshei. Nikajua kwanza ana uchanga wa kiroho, lakini pia Mungu atusaidie sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si inaninyima kibali pia eh? Kwamba hata nikisimama mbele za watu kuna mtu anasema huyu naye anasimama anatuambia kitu gani? Wakati juzi nimemkopesha akaniahidi kwamba analeta, alafu hakuleta. Lakini siku moja na mimi nilipokuwa namdai mtu, nikaenda nikasema leo siwezi kulala nje 15,000 yangu. Nikamfuata kibandani kwake, ana kibanda cha matunda. Nikasema lazima nimtiririshe maneno. Nilipofika pale kibandani hivi, nikasikia sauti inaniambia, kwani wewe unadaiwa ngapi? Nikasema huyu ni nikaangalia angalia huyu ni nani wewe? Kwani unadaiwa ngapi? Mama fulani anakudai laki ya chakula, fulani anakudai 60. Ikabidi nikageuka. Na leo lakini nikaja kujifunza kwamba kumbe Yesu ambaye ni neno amesema akukopae usimpe kisogo, na unapomkopesha mtu usitazamie kurudishiwa. Ndo Biblia hiyo. Kwa mtihani sasa hapo, kwamba kumbe ukimfuata mtu ukamwambia ase usiponipa leo, Tayari Yesu anakushangaa anasema, si nilimwambia akishamkopesha mtu asitazamie kupokea, kwa sababu vyovyote lolote linaweza likatokea. Unaweza ukapewa au usipewe. Lakini unapokuwa na ule moyo wa kulipa, Mungu ni mwaminifu sana. Unajua nilikuwa na deni la ndugu yangu mmoja mwaka 2010, nilikuja kulilipa mwaka 2016. Jamani, ni maisha tunazungumzia maisha, si ndio eh? 2016 wakati nilienda kwenye ile nyumba, yule mama mwenye nyumba akasema, baba fulani, si tulishamsamehe baba hii pesa? Si tulisha? Yule baba akasema, hatujawahi kumsamehe. Sasa nilichoshuhudiwa rohoni, nikakuta yule mama alishajaribiwa sana na alishaongea vibaya. Lakini Mungu aliponipa nikapeleka. Lakini niseme tena kwamba ile nia ya ndani, kwamba unapoishi maisha mazuri ya ndani, kwamba kweli nadaiwa, lakini Mungu natamani nilipe. Unajua kuna walokole wajanja wajanja, sio huku, sio hapa, lakini kule kule ng'ambo kule nikotokea. Yaani wajanja wajanja. Mwezi huu nilikuwa nadaiwa deni na mtu mmoja milioni 1. Alafu huyo mtu alishakuwa na sherehe yake ambayo haipasi mimi nichangie, akanifuata na kadi. Kama ni ungefanyaje? Haruni, mtumishi wa Mungu, alafu nakudai ile milioni yangu, lakini weka pembeni kwanza, naomba unichangie kwenye kadi. Unajua nilichomwambia, nikamwambia asante sana ndugu yangu, lakini mimi huwa hii sichangii kabisa. Akaniambia basi. Na nikamwambia Mungu, nimefanya hivi kwa sababu yako, naomba sasa unipe hela ya watu. Sasa juzi nimepata ile milioni, nikampigia simu nikamwambia, asi, nashukuru Mungu nimepata ile hela. Unajua mpaka sasa hivi mimi nimenenepa. Nikampigia simu akaniambia, yani Mungu atakubariki sana. Nilikuwa na uhitaji, imekuja kwa saa ya Mungu. Kuna mwingine alikuwa anadai 500,000. Shamlipa 100,000. Nataka nizungumze kuhusu maisha yetu, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Upate kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Nikampigia simu nikamwambia, ile 400,000 iliyobaki leo nimepata 200,000. Naomba nikutumishie. Akaniambia fanya hivyo. Alafu hiyo iliyobaki hiyo 200,000 kunywa nayo soda, ni shemeji yangu. Nikasema yes. Nimelipa milioni wa 400,000, ameniambia hiyo 200,000 kunywa soda. Nikasema huyu si ndiye Mungu sasa? Maana sasa shemeji yangu amenipa kwa moyo. Ameona sasa shemeji yangu hiki alichofanya kinatosha. Sasa hayo ndio maisha ambayo kumbe saa nyingine kuna njia ambayo inapompendeza Mungu anakupatanisha hata na mtu ambaye alikuwa hasira imefika hapa kwa sababu ya deni. Anasema huyu mtu nimemkopesha hela yangu alafu anakaa kaa, mbona naona mambo yake yanaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee katika hekima tukimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Mtu asikudanganye. Huwezi ukakorofisha kwa wanadamu alafu ukasema wewe ni mtu tu unapiga maombi na ubiri injili, utahubiri alafu atakufanyia. Hawatakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawatakuelewa. Lakini natakiwa tueleweke, tufahamike, tujulikane katika hali nzuri ambayo hata Mungu akitutizama anatufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 3. Mithali mlango wa 3.
Mithali 3 mstari wa 3. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Zifunge shingoni mwako. Ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Hivi kuna kuwaga na akili mbaya? Kwa hiyo watu wanasema yule jamaa ana akili mbovu kabisa. Kumbe kila neno linalotamkwa liko hapa. Siku moja nilikuwa namwambia mtu mmoja, nikamwambia watu wao wanasema utakula jeuri yako, liko hapa jamani kwenye Biblia. Kuna neno watu wao wanasema malipo ni hapa hapa, liko hapo kwenye Bible, tena kwenye Mithali. Anasema ikiwa mkosaji mwenye haki ulipo duniani, je, si zaidi muovu na mkosaji? Iliko hapa. Analipo hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rehema na kweli zisifarakane nawe, yani zisiachane na wewe. Hivyo ni vitu ambavyo kama umezoea kuvaa mkufu shingoni. Sasa rehema, hivi rehema ni nini? Maana sasa na mimi nataka nielewe. Na hapa ni darasani. Nani anaweza kuniambia rehema ni nini? Ni kwamba siko na watu au ni kwamba watu hawaelewi? Mwalimu, msaidie mwalimu. Yes. Sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tena rehema ni huruma isiyokuwa na sababu. Rehema ni fadhili. Kama mfadhili anapokuja, anakuja kukufadhili bila sababu yoyote, kwa sababu anajua kwamba huwezi kumlipa. Akaja mzungu hapa sasa hivi akakwambia nataka kupe dola 50,000, alafu ufanye maisha yako yaende vizuri, unaweza kumlipa? Hiyo ni fadhili, ni rehema, ni huruma isiyokuwa na sababu, isiyowezekana kulipwa. Sasa kwa maana kwamba inatakiwa umrehemu mtu bila kujali kwamba atakuja kukulipa. Muhurumie, mfadhili, msaidie, mtendee wema. Hayo ni maisha ambayo inatakiwa uyavae kama mkufu kwenye shingo yako, uyaandike kwenye kibao cha moyo wako. Utajipatia kibali na akili nzuri mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu alitoa mfano mmoja mgumu sana. Alipofuatwa akaambiwa kwamba mwalimu, tufanyeje? Kwa sababu Musa alisema hawa wakina mama wakitukosea tuandike hati ya talaka. Yesu aliwajibu nini? Aliwaambia, Musa aliwaambia hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwamba hawajajifunga rehema, hawawezi kusamehe, hawawezi kumhurumia mtu na kuona kwamba kafanya kosa lakini natakiwa nibebe. Kwa hiyo akikosa tu, Bwana, nikiwa na akili yangu timamu na kuandikia kwamba wewe, tulikuwa tunaelezwa juzi na mama mmoja akasema huku kwetu kuna watu wakorofi, anaandika talaka mpaka na babu yako atamwandikia talaka. Akasema anaandika ya kwako, anamwandikia baba yako, anamwandikia mama yako, anamwandikia bibi yako, anamwandikia na babu yako. Akasema Nikamuuliza yule mama, unajua kukaa na watu, kupata kibali cha kukaa na watu vizuri, kuna vitu utajifunza alafu ujue kumbe huku kwetu bado ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Huku kwetu bado ni bora, kwa Yesu ni kuzuri. Nikamuuliza yule mama nikamwambia, sasa ina maana gani? Akaniambia maana yake ni kwamba hataki uhusiano na baba yako wala na mama yako wala na bibi yako wala na babu. Yaani wote wote kishawaandikia. Nikasema lakini yule mama akanieleza kitu kingine. Jamani, unajua nafundisha vijana kwa Yesu ni kuzuri. Yaani kwa Yesu ni kuzuri we, hata kama mtu anganifundisha kitu kingine. Yule mama akaniambia, huku kwetu bwana, mtu anaoa mke, alafu akisha mchoka choka anamwacha.
Akija kumkumbuka na siku zimeenda, inabidi amchukue rafiki yake amwambie, aisee, nenda kamuoe alafu umwache, alafu nimuoe tena. Nikamwambia, Mungu atusaidie. Akaniambia kama ni wewe. Nikamwambia mimi akinipa pesa akaniambia nikamuoe, nikishamleta ndani simuachi ta. Yule mama akacheka akasema kuna jamaa yako alifanya hivyo, wamenuniana mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huku kwetu ni kuzuri. Kule kwetu kule. Kule kwetu ni kuzuri kwa sababu hakunaga wanawake. Tunaenda kuishi kama malaika. Unajua jamani, swala la mwanamke na mwanaume just a moment, ni mambo tu ya muda, ya kupita. Yaani Mungu anakupa tu kitu yani cha kubebana nawe, kutiana moyo, kufarijiana, kusaidiana kwa muda mfupi sana. Lakini mbinguni tunaenda kuishi kama malaika. Unajua yule mtu jana aliyesema kwamba atanikata kichwa, alisema alafu nikapewe sijui maalum, alitamka neno gani, 70 bikira. Nikamwambia pumbavu kweli wewe. Nikamwambia mbingu yetu sisi ni takatifu. Mbingu yetu ni takatifu, tunakwenda kusifu na kumwabudu aliye juu, aliye hai, ambaye anaabudiwa na malaika peke yake. Kwa hiyo ukimpata mwanamke au mwanamume, hata ikitokea mapito, inatakiwa Mungu anataka akutengeneze uwe jitu la kiroho. Yaani Mungu akuone kwamba hivi mbona wamepita hapa, lakini kwa sababu huwa kawaida mtu anapopita mahali, unajua Ayubu hakujua kwamba Mungu alijua siri ya mapito yake, lakini Mungu na shetani walijua. Ule mjadala walikaa wakafanya kwamba huyu mtu, shetani anamwambia kuna mtu nimemkuta huko kwenye kuzunguka zunguka kwangu. Mungu akamwambia umemwona jinsi anavyonicha, mtu mnyenyekevu, mwelekevu, alijitenga na uovu. Shetani akamwambia, si kwa sababu umemzingira Bwana, ana pesa, ana ng'ombe, ana mbuzi, ana ngamia, niruhusu niviondoe vyote, alafu uone kama huyu mtu hatakuacha. Mungu akamwambia viondoe. Bado Ayubu akasimama kumcha Mungu, kumpenda Mungu, kumwabudu Mungu wake kama kawaida. Shetani akamfuata Mungu akamwambia, lakini bado ngozi yake nyororo, ana afya njema, niruhusu niguse. Akaambiwa kama ni mwili uguse, lakini roho yake hauruhusiwi. Sasa mapito haya tunaruhusiwa saa nyingine ili tutengenezwe tuwe majiant ya kiroho, tuwe majito ambao tukipita mahali Mungu akitutizama anajisifia kwamba nina watoto duniani, nina miungu inapita huku duniani katikati ya uovu. Kwa sababu unajua si dhambi wala sio kiburi, kwa sababu ni Mungu mwenyewe alisema kwamba ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Kwani mwana wa nyoka ni nini? Haya ni nyoka. Kwa hiyo Mungu anataka tudhihirishe ule uungu ndani yetu, dunia ipate kumjua Mungu. Dunia itapataje kumjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rehema na kweli zisifarakane na sisi. Pale ambapo mtu angekufanyia jambo alafu useme hapa nampiga ngumi, afanye jambo alafu useme hapa nalipiza. Kuna rafiki yangu mmoja mtumishi wa Mungu alipewa shamba na baba yake mdogo. Alimtunza baba yake mdogo hadi kwenye ugonjwa na kwenye kufa. Baba yake mdogo akasema, Shamba fulani ni la kijana fulani, mtoto wa kakaangu. Baba yake mdogo akaja akamnyang'anya. Unajua yule bwana kitu alichofanya? Alisema sasa nataka nimuonyeshe kwamba ninaye Mungu mwenye kila kitu. Ninaye Mungu mwenye kuweza kila kitu. Akamwambia baba mdogo ameamua kuninyang'anya shamba. Haikwisha miezi mitatu, baba mdogo pamoja na mpaka aliokuwa amesogeza alienda kuita wazee. Tena wale wazee wenye vyeo na wazee wa boma. Akasema jamani, kuna jambo nilimfanyia mtoto lakini sio kweli. Ule mpaka niliosema ni hapa, shamba lake limeanzia kule mpaka hapa. Na ile shamba niliyomnyang'anya namrudishia na niko tayari kupigwa faini. Sasa watu wakamuuliza, umeenda kufanyaje? Akamwambia hapana, nilisema mimi vita sio yangu, vita ni ya baba yangu, kama neno linavyoniambia. Unajua kuna vitu tunajikosesha kwa sababu tunapigana sisi. Yaani tukishapigana Mungu anaona aha, basi wananisaidia. Ukishamsaidia Mungu, Mungu hawezi kufanya kazi. Lakini unapomwachia Mungu kesi, lazima Mungu amalize kesi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jukumu tulilopewa sisi, ombeni bila kukoma. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Niliwaambia watu huwa tuna huduma ya maombi kule Manyara. Niliwaambia watu siku moja nikawaambia maombi ni kazi. Kuna kijana mmoja juzi alikuwa anauliza habari ya bidii au tujitahidi. Maombi, kuna saa maombi hayataki ulegevu. Yaani unakaa hapo mpaka ufike kwenye level fulani ujue kwamba hapa sasa hivi ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayenipeleka kwenye maombi na sio akili zangu wala taratibu za dini na dhehebu na mtu yeyote. Lakini Roho Mtakatifu kaingia kazini. Saa hiyo ni kwamba unasikia unaenda kwenye ulimwengu wa roho, unaona na vitu ambavyo kibinadamu usingeona, unaenda unapiga, ukitoka hapo wanasema sasa huyu naye ameshaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anataka atuone kama anavyotaka kutuona. Si, napenda sana ile neno mchungaji huwa analitumia. Si kama wanadamu wanavyokuona. Inataka ulimwengu wa roho kuone tofauti. Unajua hata hapa nimesimama si kwa nguvu za mwili. Mchungaji anajua kitu ninachozungumza. Kweli. Lakini kwa sababu najua, nilisema mwanzo kwamba huwa namwamini sana Roho Mtakatifu sana. Yaani kibinadamu ilitakiwa sasa hivi niwe nimejinyoosha kitandani. Lakini kwa sababu yuko Roho Mtakatifu anayetuuisha, anayetusaidia, anayetuelekeza na kutuongoza na kututia nguvu tunapokuwa dhaifu, tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo atutiaye nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yote. Hata kusimama, Biblia inasema uwe tayari wakati ufaao na usiokufaa. Kuna saa ambao kibinadamu ungesema kwa mwili huu. Unajua siku moja alikuja binti mmoja nikiwa kule kazini kwangu. Sasa ndugu zake wamemwambia kuna mtumishi hapa anaweza kukuombea. Akaja yule binti anagoita. Akasema nimeombewa, nimekunywa mafuta, maziwa. Maziwa si mazuri, mafuta. Hivi unakunywaje mafuta? Akasema nimekunywa mafuta, nimechumvi. Chumvi ni nzuri sana ikitiwa kwenye chakula. Lakini ukiwa unakula chumvi tu kama chumvi, inaweza ikakukata. Sasa amekuja saa ambayo mimi mwenyewe dhaifu katika mwili. Nikasema sasa Mungu nafanyaje? Na huyo ameshaambiwa na ndugu zake kwamba nitamuombea. Nafanyaje? Hivi sasa Mungu, mimi nikisema ni mgonjwa na mgonjwa kaletwe na kwaje? Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, sasa wewe ulishazoea kuwaketisha wagonjwa kwenye kiti alafu unamwombea mtu akiwa kwenye kiti unasimama. Sasa we leo kalia kiti alafu yeye asimame. Nikaenda nikachukua kiti. Nikakalia kiti. Baba, katika jina la Yesu, Simama kama kuhani wako. Kama iko dhambi imehalalisha mateso na maonevu kwa huyu dada, leo hii naifuta kwa damu ya Yesu, alafu naomba uachilie rehema zako, ponyaji ukawe sehemu ya maisha yake. Nikaona ile dada anaanza kuweweseka pale ndani. Alichoniambia, aliniambia nimeombewa sehemu nyingi sana, lakini sasa leo hapa nimeona kitu cha ajabu. Nimeona hapa chini blue kama ya bahari, lakini hapa juu ulikuwa umetanda moto, alafu nikaona kama kuna mtu ameshuka na kisu akanichanja hapa, alafu nikasikia kama damu inatoka. Nikasema kumbe Mungu ndivyo ulivyo. Katika udhaifu wetu unajitukuza, si ndio? Ili tusiseme kwamba ni sisi, nisije nikasema mimi Bwana ndiye niliyemwombea nikamponya mimi Bwana nikipiga upako. Hapo sasa nilikaa chini nikasema Bwana umefanya. Hey, yani umefanya. Jina lako litukuzwe. Lakini anachotaka Mungu uwe sifa huko kwa watu, kwa sababu ni ndugu zake wamemleta, mimi nilikuwa simjui, lakini kuna kitu waliona. Ukisimama hapa ukaimba praise, worship, choir, huduma yoyote, kama kuna watu wanajua chochoro zako, kuna watu tu watavunjika moyo pap, alafu utasikia uwepo unakatika. Mungu atusaidie sana. Alafu ndani ya kanisa kuna watu wanaga uvumilivu kabisa. Unajua huduma ziko tano. Kuna mwinjilisti inamnyonga hapa, anasema huyu jamaa anasimama hapa kitu gani? Jana alikuwa pale kwenye kona. Nilisikia mtu mmoja anasema tusiende Kokobelo. Nikasema hapa kuna mtu anaenda Kokobelo, unaenda kutafuta nini? Mungu atusaidie sana. Mimi unajua niliacha kucheza disco mwaka 88. Alafu nilikuwaga nalicheza kweli. Alafu nilikuwa ni HB kama lile disco la kule kijijini kwetu. Alafu sasa niseme, unajua sasa mimi sitaki pia kujibweteka. Lakini kijana anatakiwa awe kama kijana smart. Ngoja nizungumzie yale ya kule duniani, niseme kwa Yesu ni zaidi. Lile la kule kijijini, anatafutwa kijana ambaye yuko very smart. Ana kaka fulani, tunaomba utufungulie. Unasimama na wewe unampointi msichana ambaye amekaa smart, mnasimama mnafungua. Alafu ndo mnawapointi wengine, moja linasimama, nyumba nzima inaenea. Zaidi sana kanisani inatakiwa tuwe smart. Ngoja niwaambie, kuna mambo ya mwili kabisa. Pendeza Mungu na wanadamu. Ukaja hapa alafu ulioga jana, alafu asubuhi kipindi hiki tulichotokea cha baridi, asubuhi ukasema ngoja napiga passport alafu naenda kanisani, hapa joto likitimka, hey, jamaa anaanza kutoa kupumua. Ukinyanyua mikono hivi unamwabudu Mungu, mtu hapa pembeni yako. Yaani unamuondoa kwenye uwepo kabisa. Kuwa smart, uoge vizuri. Mimi nilikuwa nawaambia, nahubiri kule Manyara, nikamwambia watu alafu wakanicheka wakasema eh. Nikamwambia siku moja nilikuwa kwenye basi moja inaitwa La Krome, nikaona kondakta anamkatia tiketi mtu ambaye, alafu anampoita anamwambia kaka hapa, nikamwambia kondakta tuheshimiana. Alafu sasa mimi nimekula kadeti yangu, alafu napendaga kuvaa nguo nyeupe nyeupe, alafu anakuja kuniketisha na mtu aya. Nikamwambia tuheshimiane kondakta. Akamwambia basi kaa kule, kaa kule. Hey. Hivi mapepo yanaitwaje? Mapepo wachafu. Kwa yani kielelezo kwamba hata usafi wa mwili kabisa. Kuna mahali utapita tu alafu mapepo atasema, huyu amepaka mafuta gani? Yaani mapepo yanachukia. Ya, ukichanganya na ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani, balaa kabisa. Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu, vitu vyote. Sasa ngoja nikwambie. Unapokuja kufanya usafi hapa kanisani, Ukafuta hicho kiti. Hicho kiti ni mtumishi wa Mungu eti. Si ndivyo Biblia imesema? Vitu vyote kwenye Zaburi ya 119, 91. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Hata hicho kiti unachokikalia ukarelaksi, ukalisikiliza neno la Mungu, hicho kiti ni mtumishi wa Mungu. Sasa vitu vyote vitolewe nje, alafu mkae hapo chini. Hakuna mtu atasikiliza eti neno. Sema hivi mnatufanyaje, mnatuonaje kwanza? Lakini hapo kwenye kiti umekaa vizuri, hicho kiti chenyewe tu ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana yake. Na huyo anayekuja anakifuta. Kuna mtu Simona akija hapa alafu amevaa shati lake jeupe akaegemea kiti alafu kina vumbi, akija kuangalia na ibada yote inaisha. Anasema nimekuja na shati langu zuri alafu tayari ameshaondoka. Lakini unapoegemea mahala alafu ukinyanyuka unakuta bado uko vizuri, unasema yes, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengine tunayachukulia madogo madogo, lakini ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu. Ni ya muhimu sana kwenye familia, kwenye jamii inayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauvai nguo kwa sababu yako, unavaa eti kwa ajili ya watu. Ndio maana kuna saa wazungu wanakujaga wanapita pale kijijini wako na ile nguo ya ndani, tunawarudisha. Ni sawa eh? Kama amevaa kwa ajili yake si aende, lakini kwa sababu kuna watu wanamtizama, tunaambia hiyo hairuhusiwi huko kijijini, unaharibu maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaenda kumalizia. Tuje kwenye kitabu cha Warumi 14. Warumi 14 mstari wa 17.
17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
Hebu rudia tena.
Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Hapa anazungumzia maisha ya rohoni ambayo matokeo yake yanamzalia Mungu matunda na wanadamu wanapata kumjua Mungu au wanamuona Mungu wako. Ndio maana anasema maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Pointi ya namba ya mstari wa 18, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Mtu akimtumikia Kristo katika haki, tunakubaliana eh? Kumbe unaweza kumtumikia Mungu lakini si katika haki. Haki ni kutenda sawasawa na neno linavyokuambia. Tulikuwa na baba mmoja siku moja akaambiwa, baba, nyumbani kwako kunahitaji maombi. Kwenye halaiki ya watu kama hapa, andaa 50,000. Alafu yule baba alipotoka hapo nje akaniambia, huyu Mungu naye, yaani mimi usiku nimelala njaa na watoto, alafu naambiwa nitoe 50,000 ili pale kwangu pakaombewe. Sasa nikajua kwamba huyu mtu ni kweli inawezekana Mungu amempa huduma, karama, kipawa, lakini Biblia inatuelekeza nini?
Na Yesu kama kielelezo alifanya nini? Na akasema mmepewa bure, toeni. Tukatoka tukaenda kwa yule baba. Tulipofika kwa yule baba, mazingira yake yako masafi, amejenga vizuri, migomba ndizi zimening'inia kwenye mabanda ya ng'ombe. Unajua yule mtu alisemaje? Alisema, hapa hata 20,000 tu inaweza ikafanya hiyo kazi. Kama angalia, nikasema kumbe hii ni dili, kwamba unaangalia mazingira yakoje. Lakini kuna siku nilishuhudia kama ni hapa, alipoingia nyumbani kwangu akaona mazingira yalivyo mabaya, akasema hapa nimeonyeshwa baba, nimeonyeshwa familia nzima iko kwenye jeneza. Nimeona kitu kama umbo la tufe, kama zile ngalawa hizi fiber hizi umbo. Anaelezea yule mtu. Kwanza anasema niseme nisiseme? Nikamwambia sema. Kwani ujumbe wa Mungu unaomba ruhusa? Mimi nikisikia kusema jambo hapa nalisema. Alafu ukinipiga mawe juu yako lakini message sent. Niseme nisiseme? Nikamwambia sema. Akasema nimeona familia nzima iko kwenye jeneza. Umbo kama la yai. Umejuaje kwamba ni familia hii? Akasema ndio, kwa sababu nimemwona baba ndio yuko mbele. Nikasema hajui kwamba mimi ndio sterling wa hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sio kweli. Wewe unaweza kudhubutu kumjibu nabii hivyo? Eh? Unajua kuna watu, kuna majitu Mungu alijivunia. Kuna mtu anaitwa Mikaya mwana wa Imla. Kama mmesomaga Biblia. Jamani, si mnasoma Biblia? Anaitwa na mjumbe, anaambiwa angalia, manabii zaidi ya watu 400 wamemtabiria mfalme mema, na we neno lako likafanane fanane. Akamwambia ngoja nifike, atakachoniambia Bwana ndicho nitakachokisema. Akafika mfalme anamuuliza Mikaya, unasemaje? Nipande Ramoti Gileadi nikauhusuru au nifanyeje? Akamwambia nenda ukafanikiwe. Lakini mfalme akaona, nikuapishe mara ngapi ili uniambie kweli kwa neno la Bwana? Akamwambia nimeona wana wa Israeli wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mtu. Akamwambia mwenzake, akamwambia Yehoshafati, si nishakwambia huyu mtu huwa anitabiri mema. Akatokeza nabii mmoja wa mfalme mkubwa akamtandika kibao pa. Sasa nabii ukishampiga mtu kofi, wewe ni nabii wa Mungu. Eh? Kuna mtu niliona anamtoa mtu pepo eti. Pa pa. Jamani, pepo mchungaji hapa anasemaga tunalitoa kwa jina la nani? La Yesu tu. Kuna watu wameshakwazika. Naona pigaeka kofi eh. Mungu akuponye. Unajua tunaweka misingi vizuri ili tuwe na vijana ambao watamtumikia Mungu kwa haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba furaha na amani katika Roho Mtakatifu, hata kama umelala njaa usiende kupiga dili. Roho Mtakatifu akwambia nenda kafanye, kafanye. Alafu Mungu atashughulika na maisha yako. Alafu mimi hapo huwa naongea kwa ujasiri kwa sababu sijawahi, na mpaka hapa nilipofika sijui kama nitawahi tena. Tena sasa hivi kidogo nina visenti visenti. Nimepita maisha magumu nikikushuhudia. Kwa sababu tu ya kumtumikia Mungu nimepita miezi 6. Nimuulizeni yule baba ninayefanya naye kazi, atawaambia. Na siku moja pepo linasema hawa mpaka waondoke hapa, tuna hasira. Kwa nini? Huyu mtumishi amekuja huku kwetu ameharibu vitu vyetu. Hata ingia mgeni hapa. Getini pale tumechimbia chupa nyekundu. Na kweli ishara iliyoonyesha kwamba walikuwa wamepambana, kuzimu imenyanyuka. Maombi yalipofanyika, maana nilikuja kumuita mchungaji mmoja rafiki yangu, nikamwambia ukanisaidie, maana naona hali kule kazini sasa imekuwa mbaya. Waliondoka pale saa 10, saa 11 tunaletewa wageni.
Lakini tuna zaidi ya miezi 6. Miezi 6 hiyo shemeji yangu anatufungia chapati 4 na mume wake, anatupa na 5,000 yule mama kila siku ya nauli. Wanaume eti sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumtumikia Mungu sio kazi rahisi. Sio tu unafikiri ni dili fulani unasema hapa bwana nitachukua 50,000. Kirahisi tu hivyo. Huyo Mungu wa namna gani? Ombea mtu, Mungu amtendee jambo, alete sadaka ya shukrani kwamba Mungu amefanya. Ndo Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Yesu alidai akasema, kwani hawakuponywa wote? Lakini jamani, mimi mtu ambaye nilikuwa nakosa nauli ya shilingi 2,000, wanaume wawili tunakosa 4,000 ya kupanda na kushuka. Mimi eti nimekuja Zanzibar miaka hii michache, ujue Mungu alivyo. Ukimsubiri Mungu, mchungaji anasema usirukie, usimtangulie Mungu. Ukimsubiri Mungu. Mimi kuna saa huwa naendaga lisali moja tu hapo Arusha, vap, nimepanda ndege mara 8. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtu ambaye nilikuwa nakosa nauli ya shilingi ngapi? Sijafosi. Lakini saa ya Mungu inapofika anakutendea yeye. Sasa ina maana hata nikimshuhudia mtu mwingine ambaye ana 1,000 mfukoni, atajua hivi kama yule baba alikosa mpaka 1,000. Lakini sasa hivi ana uwezo wa kupiga simu ya airport kwamba aisee, naomba booking, naondoka kesho. Kwa Mungu ni lipi lisilowezekana? Mungu anataka tumtumikie kwa haki. Na anasema vaeni diria ya haki kifuani. Hata kama eti ikitokeza nafasi fulani ya kupiga dili, kama ukiona kwamba unaachana na Mungu, unaacha dili pembeni, unaenda na Mungu. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu anatutazama tutafanyaje. Binti mmoja alikuja akaniambia nimuombee apate kazi. Akaniambia nimeweka nadhiri kwamba mshahara wa kwanza nampa Mungu. Nikamwambia it's up to you. Alipopata mshahara wa kwanza anapigiwa simu, anaambiwa mama yako yuko hoi. Kwa hiyo akachukua zile pesa akamfuata mama yake. Aliporudi akaniambia ile nadhiri sikuweza kutimiza, na mimi sikujua kwamba alikuwa anaenda kutoa wapi. Sio kwamba aliniambia kwamba ananipa mimi. Maana nadhiri natakiwa uspecify. Nadhiri unamwambia Mungu kabisa kwamba nikipata hiyo hela naenda kununua speaker. Nikipata hiyo pesa nampa huyu ndugu hapa. Sawa eh? Nikipata hiyo pesa naipeleka madhabahuni mahali fulani. Hiyo ndo nadhiri. Lazima uspecify. Akaniambia sikutimiza. Nikamwambia ulifanyaje? Akanieleza. Nikamwambia umekosea. Ungefanya kile ulichomwahidi Mungu kwanza, hiyo ndio haki. Alafu ukishafanya umwambie Mungu sasa naomba nauli ya kumfuata mama yangu. Yaani Mungu ni mwenye haki. Anakupatia. Mungu ni mwenye haki, sio dhalimu hata kidogo. Na kuna vitu nimeona mimi kwenye maisha yangu. Siku moja nimepewa 10,000 mfukoni kipindi hicho cha ugumu. Niko na 2,000 mfukoni na natakiwa niende kazini. Binti moja akanipigia simu akaniambia mtumishi njoo. Nikaenda barabarani akanipa 10,000 akaniambia jana ulipomaliza huduma sikujua uliondoka saa ngapi. Chukua hii hela, hii sadaka. Akanipa 10,000. Nimeingia ndani sasa namtukuza Mungu, namwambia Mungu asante kwa sababu umenionekania asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya yule binti. Nikaambiwa sio ya kwako, ni ya mtumishi Skewa. Nikasikia moyo umeshuka. Nikaenda M-Pesa, kuna binti moja anaitwa Lightness, nikamwambia naomba uniwekee M-Pesa utume kwenye hii namba. Nikaituma. Usiku nimemaliza huduma, nikakutana na mtu mmoja akanipa shilingi 200,000. Nikamwambia unanikopesha? Akaniambia kwani umenikopa hela mimi? Akaniambia ondoka zako.
Na Mungu akaniambia kwamba ile ya asubuhi nimekufanya daraja, kwa sababu yule binti hamjui yule mtumishi, wewe ndio unayemfahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni daraja zifuke zipitie kwako zimfuate yule mlengwa, alafu na mimi nikufanyie. Najua biashara na Mungu ni nzuri. Biblia inasema biashara ya Mungu inapita biashara ya fedha teule. Kwa fanikiwa kufanya biashara na Mungu, yani unatoboa, unaketishwa mahali pazuri. Ni kwa sababu saa nyingine tunakuwa ule mkono wa birika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kijana, yani kama kijana ukafahamu hilo, unaishi maisha ya kustawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri tukaishi. Anasema mtu akimtumikia Kristo katika mambo hayo matatu, haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Usiwe na amani tu kwa sababu umekula mkate na blue band. Usiwe na amani tu kwa sababu umekula chapati za kutosha. Yaani hata kama umelala njaa, amani ya Kristo iamue moyoni, ikutawale. Sasa ukimtumikia Mungu katika mambo hayo, unampendeza Mungu na wanadamu pia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikomee hapo.